Injili. Nabii Daudi akapewa, Nabii Musa alipewa Torati, Nabii Daudi akapewa Zaburi, na Yesu Kristo akapewa Injili, Muhammadi akapewa Qur'an. Sasa Mwenyezi Mungu anasemaje katika habari ya mambo haya? Tunapoisoma Torati, maandiko yanatuambia katika kile kitabu cha Torati sura ya 31 na ile aya ya 12. Torati 31 aya ya 12. Torati inasemaje? Sikiliza Torati inaposoma. Tupe habari msomaji.
Wakusanye watu,
Sasa Musa anaambiwa wakusanye watu,
wanaume na wanawake na watoto,
wanaume, wanawake na nini na watoto.
na watoto.
Maandiko yanasema wakusanye watu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila aliye mtu nyosha mkono. Kama wewe ni mtu nyosha mkono. Ehe. Kila aliye mtu nyosha mkono. Ehe. Mungu nakubariki sana. Sasa aya inatuambia wakusanye watu, wanaume, wanawake na nini na watoto.
Na watoto.
Endelea.
Na mgeni wako aliye malangoni mwako,
Hata na mgeni aliye ndani ya malango yako, ndio
wapate kusikia na kujifunza
wapate kusikia na kujifunza
na kumcha Bwana Mungu wenu
na kumcha Bwana Mungu wenu
na kuangalia kutenda maneno yote ya Torati hii.
na kuangalia kutenda maneno yote ya Torati hii. Ndivyo maandiko yanavyosema. Kwa hivyo Musa anaambiwa wakusanye watu, wanaume, wanawake, watoto na wageni, ili wasikie Torati inaposomwa. Kwa hivyo ili Torati tuitendee haki, lazima watu wakusanywe, na ndio maana Mwenyezi Mungu anatutaka leo watu wakusanywe wakati Torati inaposomwa. Wanaume wanaitwa, wanawake wanaitwa, watoto wanaitwa. Leo Torati inasomwa, njoni tusikie, njoni tujifunze kuyaangalia sana na kuyatenda yaliyoandikwa katika Torati. Na hili ni agizo la Mwenyezi Mungu. Wako wengi ambao wanaweza wakadharau. Sikiliza, usije ukadharau. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye anataka watu wakusanyike pamoja wakati Torati inaposomwa, ili waweze kujifunza na kufanya yote yaliyoandikwa humo. Ndivyo maandiko yanavyosema. Kwa hivyo, wapenzi na wasikilizaji na watazamaji, katika siku ya leo tambua hivi ya kwamba Mungu anahitaji tukusanyike pamoja. Lakini ukiendelea mbele, sura ya 32 na ile aya ya 45 na 46, Torati 32 45 46. Hebu tupe habari msomaji.
Musa akamaliza kuambia Israeli wote maneno haya yote
Musa akamaliza kuambia Israeli wote maneno haya mangapi?
yote, akawaambia, yawekeni mioyoni mwenu maneno yote ambayo nashuhudia kwenu hivi leo,
Yote. Ndio akawaambia, yawekeni mioyoni mwenu maneno yote ambayo nashuhudia hivi leo,
nayo waamuru watoto wenu
nayo waamuruni watoto wenu
wayatunze na kuyafanya maneno yote ya Torati hii.
wayatunze na kuyafanya maneno yote ya Torati hii. Maana mambo yanavyokuwa. Kwa hiyo Mungu anataka ili wanadamu waweze kujifunza, waweze kufanya maneno yote ya Torati hii. Ndivyo Mungu anavyosema. Kwa hivyo Torati, wapendwa, inasomwa na Mwenyezi Mungu anataka tuweze kuingia katika amri zake, kwa sababu Mwenyezi Mungu sisi sote tutarejea kwake. Yeye makusudi yake ni ili kila mwanadamu aweze kurejea kwake, na ndio maana utagundua hata Yoshua katika maandiko matakatifu katika Torati hii aliambiwa katika Yoshua sura ya kwanza na ile aya 8, Aliambiwa na neno muhimu sana. Hebu twende msomaji.
Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako,
Unaona, Yoshua anaambiwa kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako,
bali tafakari maneno yake mchana na usiku,
bali utafakari maneno yake mchana na nini?
Na usiku, Upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote.
Na usiku. Ndio. Sasa nasema upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno mangapi?
Yote.
Yote, ndiyo.
Yaliyoandikwa humo,
yaliyoandikwa humo,
maana ndipo utakapofanikisha njia yako,
ndipo utakapofanikisha njia yako,
kisha ndipo utakapostawi sana,
kisha ndipo utakapostawi namna gani?
Sana.
Sana. Kwamba ili uweze kustawi, maneno ya Torati yasije yakaondoka kinywani mwako, yatafakari mchana na usiku. Hivi ndivyo utakavyostawi, ndivyo utakavyostawi. Wapendwa, Torati inasomwa. Rejea, soma Torati, tafakari maneno yote yaliyoandikwa humo mchana na usiku, usiache. Torati ipo na kwenye mkutano huu inasomwa, ingawa kuna baadhi ya watu wanadhani ya kwamba Torati haipo.